Wakati mwingine amekamilishwa na mkurugenzi, akipingana naye katika mambo fulani fulani, anamuondoa, anaweka mtu mwingine. Kwa hiyo tunataka watu wawe na uwezo, wakaleze idara, wawe na mipango, lakini pia waweze kubuni kwa sababu ofisi ni ya kwake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunaendelea na Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea, aulize swali lake.
Barabara ya Segerea Sheli kupitia Seminari, Stakishari, polisi kwenda kutokea Majumba Sita ni suluhisho la msongamano wa magari yanayopita barabara ya Segerea hadi Tabata kutokea barabara ya Mandela, lakini kwa sasa barabara hiyo haipitiki kwa kuwa daraja la Seminari lililoondoshwa na maji ya mvua mwaka 2013. Je, serikali haioni kuna umuhimu wa kujenga daraja hilo? Swali hilo linatolewa majibu na Naibu Waziri Josephat Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja la Seminari Segerea lipo katika barabara ya Majumba Sita Stakishari yenye urefu wa kilomita 2.93. Hapo awali usanifu wa kujenga daraja hili ulikwisha fanyika. Hata hivyo, ipo changamoto inayotokana na mto kutanuka, hivyo inahitajika kufanyika stadi ya kina na mapitio ya usanifu wa awali ili kupata mahitaji halisi ya ujenzi wa daraja kutokana na changamoto hiyo. Mara baada ya kukamilika kwa mapitio ya usanifu na tathmini ya gharama, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kujenga daraja hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2019/20 TARURA imepanga kufanya usanifu wa kina wa daraja hilo ili kujua gharama halisi kwa maana ya cost estimate zinazohitajika kulijenga. Naomba Mheshimiwa mbunge avute subira wakati serikali inachukua hatua hizo muhimu kwa ajili ya kutatua tatizo la kukosekana kwa daraja hilo.
Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa matatizo ya daraja la Segerea ni ya muda mrefu sana na kila wakati liko katika upembuzi yakinifu, na kwa kuwa serikali sasa inataka kufanya tena usanifu kupitia TARURA, mimi nauliza swali, je, kwa nini TARURA sasa wasianze kujenga hilo daraja la Segerea badala ya kuanza tena upembuzi yakinifu ili kuwasaidia wananchi wa Segerea ambao wanapata shida sana kutokana na ukosefu wa daraja lile? Swali la pili, kwa kuwa matatizo yanayopata wananchi wa Segerea yanafanana kabisa na yale yanayopata watu wa Jangwani pale maeneo ya Magomeni, je, serikali ina mpango gani ya kuboresha daraja la Jangwani ili kuondoa matatizo ya kufunga barabara ile wakati wa mvua nyingi kila wakati?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi maswali yote mawili yanafanana. Adha ambayo tunaipata kutokana na lile daraja ambalo mto unahama, lakini na swali lake la pili kuhusiana na daraja la Msimbazi, not Msimbazi, la Jangwani ambalo linajaa maji kila muda. Naomba Mheshimiwa mbunge arejee katika siku moja ambayo nilijibu hapa kwamba jumla ya shilingi bilioni 260 zimetengwa kwa ajili ya kuanza usanifu na kuhakikisha kwamba tunapata suluhu ya kudumu kuhusiana na mto Msimbazi. Lakini pia akubaliane na mimi kama ambavyo tunaweza tukafanya makosa tukajenga hilo daraja, baada ya muda likawa linaendelea kujaa. Ndio maana tumemwomba Mheshimiwa mbunge avute subira kama ambavyo nimetoa majibu katika jibu langu la msingi kwamba ni vizuri tukafanya usanifu wa kina kujua hasa tatizo ili ujenzi ukikamilika tuwe tumepata suluhu ya kudumu.
Mheshimiwa Zainab Vulu, Mheshimiwa Komu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Kwa kuwa swali la msingi linahusu muunganiko wa daraja na barabara, na kwa kuwa sote tumeshuhudia kwa macho au kupitia vyombo vya habari jinsi mji wa Dar es Salaam ulivyoharibika kwa mafuriko, na kwa kuwa ujenzi wa madaraja na barabara umechangia kuhakikisha kwamba usafiri umekuwa sio mzuri kwa watoto wetu, kwa watu wazima na kwa wagonjwa kutokana na mafuriko yaliyokuwepo. Je, serikali itachukua hatua gani za dharura kuhakikisha mafuriko hayo hayatoendelea tena na hayatatokea na kuhakikisha mji wa Dar es Salaam unarudi kama ulivyokuwa hapo awali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Vulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sisi sote ni mashuhuda kwamba mvua ambazo zinanyesha Dar es Salaam sasa hivi ni mvua ambazo zinanyesha ni nyingi sana ambazo hatukuzitarajia. Kwa hiyo kwanza ni sisi wote kushiriki kuhakikisha kwamba tunapambana na hii tabia nchi ambayo inaleta mwongezeko wa mvua ambazo hatuwezi kuzitarajia. Sasa tunafanyaje? Kwanza naomba kipekee nichukue fursa hii kupongeza UDART jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana na hali hii. Pale ambapo maji yanakuwa yamezidi, tunalazimika kusimamisha usafiri ili sije kukawa na madhara makubwa, lakini immediately zinafanyika juhudi za kuhakikisha maji yale yanaondolewa na usafiri unarejea kama kawaida. Naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge, ni ukweli usiopingika kwa mvua ambazo zinanyesha sasa hivi, na bahati nzuri watabiri wa hali ya hewa walitufahamisha kwamba mvua zinatarajiwa kunyesha nyingi sana. Sasa hakuna ambavyo tunaweza tusema tutafanya kuzuia mvua, kwa sababu ni calamity ambayo inaweza ikatokea muda wote. Kwa hiyo tuwe na subira, hali ya Dar es Salaam itarudia katika hali yake baada ya mvua hizi kukoma kama ambavyo wametuambia.
Mheshimiwa Komu, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Moshi vijijini kwa asili kabisa hali ni mbaya sana wakati wa mvua kwa sababu ya aina ya udongo ambao uko kule. Lakini hali ni mbaya zaidi katika kata ya Arusha chini kule TPC, katika kijiji cha Chemchemu ambacho kimetengwa na mto Kikavu, ambao wakati wa mvua kunakuwa hakuna mawasiliano kabisa na sehemu zingine zozote za jimbo. Toka mwaka 2012 daraja hilo la Chemchem la hapo kwenye kivuko cha mto Kikavu limekuwa likitengewa fedha, lakini ujenzi mpaka kesho haujaanza. Naomba nimuulize waziri, ni lini mtakuja kuwaunganisha watu wa Chemchem na wenzao wa huku Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Komu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji ambacho Mheshimiwa mbunge anakitaja kwangu mimi ndio nakisikia, na katika swali la msingi sikutarajia swali la kutoka Komu huko ambako wanasema. Ni vizuri sasa nimwambie Mheshimiwa mbunge, baada ya kipindi hichi cha maswali na majibu, ni vizuri tukawasiliana tujue uhalisia ukoje ili tuweze kutatua tatizo ambalo lipo.
Sawa kabisa Mheshimiwa Waziri, asante. Mheshimiwa Mary Nagu, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongeze swali dogo la nyongeza kwamba kule kwangu kuna barabara ya kutoka Uama mpaka Masusu na hatimaye mpaka kule Lalaji, na barabara nyingine ya Maskaroda na kwenda Lambo na kwenda Dareda, ambapo zinaunganisha wananchi na hospitali, na nilishatoa ombi. Je, serikali inasemaje ili kunisaidia na watu wale ambao wana kilomita 20 kwenda kwenye hospitali wapate namna ya kufika? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mary Nagu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipata fursa ya kwenda jimboni kwa Mheshimiwa Nagu kwenda kutatua mgogoro wa kijiji na tukafanikiwa kuutatua mgogoro ule. Ingekuwa vizuri sana Mheshimiwa Nagu kama ungeniambia tukapata na fursa ya kwenda kutembelea huko. Kwa hiyo naomba, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma ya usafiri na hasa kwenda hospitali kama ambavyo yeye amesema kwenye swali lake Ni vizuri tukawasiliana na meneja wa TARURA tujue nini hasa ambacho kinatakiwa kifanyike ili wananchi wetu waendelee kupata huduma na hasa ya kwenda hospitali.
Tunaendelea na Mheshimiwa Esther Alexander.